Cha dharura kupitia wageni ambao wamekuja kutembelea pale kwenye kuhoji tuhoji, kudadisi tudadisi, na kwenye kuchangia tuchangie basi kwa utulivu. Kwa kusema haya, nimkaribishe mwenyekiti atufungulie kikao chetu.
Luwatala oye! Wajumbe safi. Lengo ni kuja kusikiliza kile ambacho mmetuletea. Awali ya yote niseme kikao kimefunguliwa, asanteni sana.
Ajenda inayofuata utambulisho. Nitaomba wajumbe mmoja mmoja utajitambulisha. Toka hapo nitamrudishia mwenyekiti awakaribishe wageni kwa utambulisho.
Mimi ni Benedicto Piteje Maririma, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mpuia.
Kwa majina naitwa Mei William, ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji Luwatala.
Kwa jina naitwa Flora John, ni mjumbe wa serikali ya kijiji.
Naitwa Saidi Thabiti Mawazo, mwenyekiti wa kitongoji Ligamba.
Kwa jina naitwa Phineas Wallace Mtambo, ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji.
Kwa majina naitwa Dickson Sefu Selemani, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kachuru.
Mimi ninaitwa Monica Hamisi, ni mjumbe wa serikali ya kijiji.
Naitwa Abdul Ali, ni mjumbe wa serikali ya kijiji.
Jina naitwa Benamzo Edward, ni mjumbe wa serikali ya kijiji.
Mimi mwenyewe naitwa Gisela Egno Ngonyani, mtendaji kijiji Luwatala. Karibu mwenyekiti, uwakaribishe wageni kwa utambulisho.
Mimi kwa majina naitwa ndugu Charles Dismas Masudi, ni mwenyekiti wa serikali kijiji cha Luwatala. Kwa nafasi inayofuata kwa sasa ni utambulisho kwa wageni wetu waliofika. Tunaanzia hapa, karibu.
Naitwa Lamek Sylvester Mlaponi.
Ajenda inayofuata tuwakaribishe wageni, ndio muda wao kutuambia lengo na dhumuni la ujio wao hapa Luwatala.
Mkurugenzi wa taasisi inayoitwa Open Door for Development Strategies. Hili ni shirika ambalo sio la kiserikali, shirika ambalo limesajiliwa chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, na ofisi zetu ziko pale Mnarani karibu na Open University pale Mtwara. Shirika letu linajihusisha na mambo kadhaa. Jambo la kwanza kwa masuala mazima ya ujasiriamali, lakini pia kuwapa mikopo. Kupitia taasisi yetu tulikuwa na kikao na watu kutoka Marekani, shirika moja linaitwa Flint Global, na nikamwambia kwamba kule nyumbani kwetu sisi tuna kiwanda cha korosho, cha kubangua korosho, lakini hakifanyi kazi. Inawezekana watu hawajafahamu soko la kwenda kuuzia korosho zao baada ya kubangua, au wameshindwa kukiendesha, lakini kipo, mashine bado zinaendelea kuharibika, kiwanda hakifanyi shughuli yoyote. Kwa hiyo tunaonaje kama tukienda kuwekeza nyumbani au kusaidia wale wajasiriamali pale nyumbani? Mwezi wa 12 wanataka kuja mpaka hapa Luwatala waje kuona hicho kiwanda, na tumekuja hapa kama hatua ya kwanza, sababu kiwanda kipo kwenye hiki kijiji. Mwanga wa hapa ndio utatufanya sisi toke hapa twende halmashauri tukutane na wahusika wengine kujua umiliki wa kiwanda na uhalali wake. Kwa hiyo mwezi wa 12 wao wakija, iwe jambo moja tu tunafikiria kwenye uwekezaji na sio kuanza kuulizana mmiliki ni nani.
Kwa maelezo yaliyotolewa, kama tumeyaelewa, kama kuna maswali, kuna hoja. Kwa hiyo kwa sasa nafasi ni ya kwetu.
Kwa hiyo kama mmeamua kupitia kuanzia hapa, sisi kama kijiji nadhani hatuna kikwazo chochote.
Hivyo kupitia serikali ya kijiji yaani tuseme tu kwamba sisi tunapitisha go ahead moja kwa moja.
Namna hiyo itakuwa vizuri kutuletea neema kama hii, na tukakubaliana kwa pamoja wale wana vikundi na pamoja na serikali.
Mheshimiwa Makamu wa Rais amekuja mkoa wa Mtwara wilaya ya Newala, aliwaambia kwamba kama kuna viwanda vikubwa na vidogo ambavyo vipo tu havifanyi kazi yoyote, tuwatafuta wawekezaji na wakifika wawekezaji tuwapokee.
Ni njia nzuri, safi, ni kitu cha kujivunia. Endapo kama jambo hili kikamilika, naamini tutapiga hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kuja pale wakakagua, wakasema hapa kuna vitu, baadhi ya vitu havifanyaje havijakamilika.
Nawashukuru sana. Lakini tukipata mwekezaji akaja kuwekeza au akaweka nguvu zake wanakikundi akiendesha wenyewe, tukawa na makubaliano ya kujua kijiji kinapataje, wanakikundi wanapataje, mambo yanaendaje.
Huu ni wakati wa kuleta maendeleo. Kuja kwa wao tukafanya maendeleo, nadhani hata miradi ambayo tunaibua itaisha kwa wakati. Mimi naomba nimkaribishe mwenyekiti atufungie kikao.
Nawashukuruni sana kwa michango yenu. Haya ndio maendeleo. Tunachohitajika kama alivyoongea mtendaji hapa kwamba ni ushirikiano. Baada ya kusema hayo, kikao kimefungwa. Asanteni sana.
Kikundi oye! Mapinduzi oye! Hapa nilichosimamia mimi kama katibu, nampisha mwenyekiti wangu afungue kikao.
Mapinduzi oye! Naitwa Helda Chisamba, ni mwenyekiti wa kikundi hiki cha Mapinduzi. Nimesimama hapa ili kufungua kikao. Na waomba wanakikundi muwe watulivu kusikiliza kikao chetu. Kikao kimefunguliwa.
Ndugu wajumbe, hapa tuna wageni ambao wametujia, wamekuja kutuuliza kuhusu mipango kazi ya kiwanda chetu cha korosho. Wapi tumekwama, kwa sababu gani kiwanda hakifanyi kazi.
Na kikundi, lakini kila mmoja ajitambulishe kwa nafasi yake, yeye ni nani na ni nani katika kikundi. Mimi Gisela Ngonyani, mtendaji wa kijiji Luwatala, ndo msimamizi wa hichi kikundi na msimamizi wa hichi kiwanda.
Mimi naitwa Monica Hamisi.
Sara Chipote, mjumbe.
Regina Abdalla, mjumbe.
Naitwa Abia Wetu Abdalla, mtunza hazina wa kikundi cha Mapinduzi Ubanguaji Korosho Luwatala.
Naitwa Elena Majaliwa, ni mjumbe wa ubanguaji korosho.
Kwa sasa hivi napenda kuwakaribisha wageni wetu.
Asante sana mwenyekiti wetu, lakini nashukuru pia katibu wa kikundi. Mapinduzi oye! Mapinduzi safi! Safi sana. Ndio. Kwa majina mimi ninaitwa Lameki Sylvester Mlaponi. Kama ambavyo tumesema, sisi tunatoka shirika moja linaitwa Open Door for Development Strategies, kwa kifupi tunaitwa ODS. Ile shirika liko Mtwara, lakini linajihusisha masuala ya ujasiriamali na kuona namna ambavyo tunaweza kuongeza thamani kwa wajasiriamali, kuhakikisha wajasiriamali wanakuza bidhaa zao. Kwa hiyo tumekuja leo na mwenzangu pale anaitwa Julius Kinyonga, yeye atajitambulisha mwenyewe baadaye, mwisho najua ataongea. Sasa hivi anaendelea na kazi yake ya videos na mipango mbalimbali kwenye shirika, yeye ndo afisa mipango. Kwa hiyo kuna watu tujaribu kuongea nao wanatoka Marekani, inawezekana wakatusaidia watakapoona panafaa kutusaidia. Na mwezi wa 12 watakuja hapa kwenye hiki kiwanda, watakuja kwenye kijiji hiki au wazungu. Sasa tukasema kabla wazungu hawajafika, sisi wenyewe tufike sasa, tujue changamoto zipi, ili tuanze kuwaambia mapema, wakija tayari wawe wamekuja na majibu, tuje tu kuhitimisha. Tutatamani kusikia taarifa ya kikundi.
Taarifa ya kikundi hiki, baada ya kumaliza ujenzi wa kiwanda tukaingiziwa tena hela halmashauri kwa ajili ya ujenzi wa ghala, na ghala limejengwa mwaka 2014. Mpaka hapo tukaingiziwa hela zingine kwa ajili ya ununuzi wa mashine za kubangulia na za kuokea. Hizi mashine tunazo, lakini mpaka sasa hivi kiwanda hakifanyi kazi. Mafunzo tulipata siku moja, halafu na kiwanda hiki mashine za kubangulia yenyewe ya kuchomea korosho, walivyokuja watu wa OSHA alituambia hizi mashine wamezikosea jinsi walivyofunga. Ilibidi libomba ambalo la kutokea maji lisingekaa kwa ndani, likae kwa nyuma. Kwa hiyo tatizo inaweza ikatokea tatizo muda wowote ule wa mlipuko. Alafu kuna saa pale imewekwa, ile saa ile inabidi ikiwekwe kitu ambacho kinaashiria kusema ule mvuke sasa hivi unatosha, kwa sababu unaweza ukisema ukadiria hivi hivi inaweza ikawa imefikia zile korosho zimeiva ukatokea mlipuko vile vile, lakini kiashiria hakuna. Ndio tatizo kubwa. Basi walivyokuja wale wataalamu wakasema kuanzia sasa hivi hiki kiwanda hiki msifanye kazi mpaka wafanye marekebisho watu wa SIDO. Nimewahi kufanyia kazi viwanda vikubwa, zile korosho zikisha banguliwa, zimeokwa, zimegrediwa tayari, zinawekwa kwenye madebe ndio zinafungwa na gesi, lakini vitu kama hivyo havipo. Yaani moja kwa moja vifaa havijatimia humu ndani, ndio maana kiwanda hakifanyi kazi. Kichemka maji yafikie kwenye alama hii hapa ya 40, ndio unajua kusema maji haya tayari yameshachemka. Lakini kwa sasa hivi hapa hata kama ukifanya hivyo maji labda unaweza ukajiziuka bila alama yoyote, unaweza ukafeli. Unachukua maji kama dumu 3 za lita 20 unatia humu. Wakati huo hii koki umeshaifungua. Ukishafungua umetia maji tayari, unafunga koki. Hapo hapo umeshatia korosho tayari kama gunia 3. Korosho unatilia juu hapo. Zikishaiva korosho unatolea, unafungua hapo. Hivi hapa zinafunguliwa hivi. Hapa ndio unatolea korosho. Na zikishaiva, ukihakikisha zimeiva, basi hii koki hapa ufungue unako kufungua huko. Na hapa ukiona kama zimeiva unaanza kufungua koki hii hapa. Ikifikia kwenye alama hiyo Ili nani hewa ile itoke. Na kama unataka kutoa maji, kusema yatoke maji, ndio unakuja kufungua koki hii hapa. Hapa ndio yanapotokea maji. Kwa hiyo ndio maana wakasema hii koki hii ingekaa kwa nyuma, sio hapa. Tunatumia kuni. Papo pa kuwekea kuni nyuma huko. Hivi moto sio unapulizwa humu ndani humu, moto tunawashia kwa nje. Ndio maji mpaka yanachemka. Angua tayari umezitoa kwenye maganda, ndio unatia kwenye nani hivi hapa. Unapeki humu kila unatia kila sehemu, alafu chini huko kunakuwa na moto ule ule kule wa kuoka. Hapa unafanya kazi ya kubadilisha. Unalitoa ili hapa unaweka chini, na ili hapa dudu la chini unaweka juu, mpaka unazikuta zimekauka, ndio unazitoa tayari kwa kuchambua korosho, kutenganisha grade. Na mashine hizi hapa unabangulia korosho hapa, unaweka hapa korosho, unafyatua chini hapa. Yaani mfano wa kama cherehani unaiendesha kama cherehani. Ndio mashine hii hapa. Na hizi zenyewe ziko tano. Mashine za mguu hizo. Hapa wanaita mashine za mkono. Unaweka korosho, unafyatua. Kwa hiyo kazi na hizi zenyewe hizo mashine ziko tano hivyo hivyo, jumla tuna mashine 10 za kubangulia korosho. Tuna mashine 10 za kubangulia korosho, jiko moja na jiko la kuokea moja. Na hii hapo mashine hii hapa unatia korosho humo, hii hapa korosho ya kuchambua korosho zile kuzigrade. Hapa ukizungusha hivi umetia korosho. Zile ndogo zile zinatoka, hapo kuzungusha tu mpaka zinaisha. Zikiisha zile kubwa zile hazipiti kwenye matundu haya yaliyokuwepo kwenye mashine hizi. Chumba kimoja ofisi, store, chumba cha pili ofisi. Ghala la kuhifadhi korosho ambazo ziko kwenye magunia zimenunuliwa ndio tunahifadhi huko. Yetu tunaitumia ndio hii hapa. Kiwanda hiki thamani yake tulilowekeza na serikali zaidi ya milioni 50. Tumejengewa na watu wa halmashauri kupitia ofisi ya kilimo ambao ndio walikuwa wasimamizi wakubwa wa ujenzi huu wa kiwanda mpaka ghala.
Nawatakieni kila laheri, msafiri salama, Mwenyezi Mungu awatieni nguvu ili muweze kuja kutuwezesha, pengine sisi tutajikomboa.
Tutainuliwa kwa kweli. Fika hapo kikao kimefungwa.